Mwanaume mmoja amehukumiwa kifungo cha zaidi ya miaka 6 jela baada ya kudukua hifadhidata ya serikali ili kughushi kifo chake na kujiondoa kwenye mpango wa kulipia malipo ya gharama za mtoto. Jesse Kipf kutoka Kentucky nchini Marekani alihukumiwa kifungo cha miezi 81 kwa ulaghai wa kompyuta na wizi wa utambulisho. Mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 39 alikiri kuingia kwenye mfumo wa usajili wa kifo wa Hawaii mnamo Januari mwaka jana na kujiwekea taarifa zinazoonyesha kwamba alifariki dunia. Kisha Kipf akajaza sehemu ya maombi ya kupata cheti cha kifo katika jimbo la Hawaii na kujiwekea sahihi kama mthibitishaji wa matibabu, akijithibitishia kifo chake kwa kutumia sahihi ya dijiti ya daktari. Ilimaanisha kuwa alifanikiwa kusajiliwa kama mtu aliyefariki dunia katika hifadhidata nyingi za serikali. Kipf alikiri kwamba alifanya hivyo ili kuepuka majukumu yake ya malezi ya mtoto ya zaidi ya dola za Kimarekani 100,000. Mdukuzi huyo pia alipata mifumo mingine ya usajili wa vifo na makampuni katika uvamizi usiohusiana na tukio hilo ambao alitekeleza kwa kutumia nambari za siri zilizoibiwa katika maelezo ya daktari na wafanyakazi. Aligunduliwa kuwa amejitolea kuwezesha wengine kufikia mifumo hiyo kwa malipo ya kuuza hifadhidata zilizoibiwa zenye taarifa za binafsi za nambari za usalama wa jamii kwa wahalifu wengine wa mitandaoni. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesmo Sangalali.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.